Citizen, Mashamba Kelele, Samburu Magharibi.
Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba idara ya afya ya serikali ya kaunti ya Busia imeweka mikakati ya kuhamasisha wakunga na maafisa wa afya nyanjani kuhusu ugonjwa wa nasuri ili kupunguza idadi ya wanawake wanaopatwa na hali hiyo. Maeneo bunge yaliyoathirika pakubwa na hali ya nasuri ni pamoja na Samia na Bunyala. Sasa hospitali ya rufaa ya Busia kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Busia, Flying Doctors pamoja na wakfu wa Safaricom inatoa matibabu ya bure kwa waathiriwa. Akizungumza nje ya hospitali ya rufaa ya Busia, waziri wa afya wa kaunti hiyo Arthur Odera amesema kwamba siku zaidi zitaongezwa kwenye shughuli hiyo iliyonuiwa kuwa ya wiki moja na kulenga wanawake zaidi ya 100, kwani kufikia sasa wanawake zaidi ya 60 wamejitokeza kupokea matibabu hayo, idadi hiyo ikiongezeka kila uchao.
Because the turnout is quite good. We wanted the women to come, many, many of them have come. And the chairman, Safaricom Foundation, has kindly agreed to extend the camp by a few days kuhakikisha kwamba wanawake wote ambao watajitokeza wakiwa na tatizo hili wanahudumiwa, na ni matibabu bila malipo.
We will be able to eradicate fistula by the year 2030. It's a multi-pronged approach. So prevention is as critical as the cure itself, perhaps even more critical than the cure itself. So in this regard, M-Pesa Foundation, together with Safaricom Foundation, have a program known as Uzazi Salama. And the purpose of this program is to make sure that women, wherever they are, they have access to facilities where they can have safe delivery of their children.
Our target between now and next year is 700 surgeries nationally. And within this, we are going county by county. I want to first applaud the county of Busia. Our target was 60. And as you've heard, we are going to extend this camp. And from what we can see, we are going to shoot this target almost to 100.
The main thing is that not everybody has heard, or even when they hear, it's a struggle for women to actually come forward. We try to bring the services closer to the people.
Na mtazamaji, wanawake wanaotengeneza bidhaa za shamba